Karibu mtazamaji wa Aggrey Media kuweza kujipatia habari kemkem zilizojiri ndani na nje ya mpaka ya Tanzania. Kumbuka kusubscribe, kulike na comment channel yako ili kuweza kuipata habari ambazo zimejiri katika anga ya michezo, bila kusahau siasa pamoja na burudani. Leo hii kwenye anga ya michezo na kuletea tetesi za usajili kama ilivyo ada, bila kede, bila hiana yoyote. Lakini leo hii natua katika jiji la Tanga katika klabu ya Wagosi wa Kaya, Wagosi wa Ndima, Coastal Union. Naarifiwa kuwa Lameck Lawi ni mali halali ya Young Africans baada ya Young Africans kuweza kufikia makubaliano na Coastal Union kuweza kumnyakua beki huyo kisiki Lameck Lawi katika klabu ya Coastal Union. Basi naambiwa Young Africans ni mali yao safi kabisa. Basi baada ya kufikia makubaliano Simba Sports Club nao pia wameweza kupeleka shauri katika kitengo cha sheria cha hadhi na wachezaji pale TFF kuweza kupinga usajili wa Lameck Lawi kuja kujiunga na Young Africans kwa sababu wao wanadai kuwa walishamalizana na Lameck Lawi katika dirisha kubwa la usajili. Kwa hiyo hivi sasa wanachoenda kukidai ni kudai zile pesa zao za usajili walizozifanya kuweza kumnyakua Lameck Lawi, lakini ya Coastal Union walishindwa kuwapa Lameck Lawi wakidai kuwa Simba hakuweza kufuata utaratibu mzuri wa Lameck Lawi kwenye kujiunga katika kikosi cha Simba, ambapo Coastal Union wao walikuwa wanahitaji utaratibu ambao ungewawezesha Lameck Lawi kuweza kujiunga na kikosi cha Simba Sports Club. Kwa hiyo kwa hivi sasa klabu ya Simba ina mpango wa kupeleka shauri lao katika hadhi ya wachezaji pale TFF ili kuweza kudai stahiki zao zile ambazo walishapeleka katika klabu ya Coastal Union kuhusu kumnyakua Lameck Lawi kuweza kujiunga na kikosi cha Simba Sports Club. Kwa hiyo wao saizi wanachodai ni zile pesa zao ambazo waliweza kutumia kuweza kumnyakua Lameck Lawi. Kwa hiyo sisi tuendelee kusubiri nini ambacho kitajiri. Either Simba wataweza kushinda hadhi ya wachezaji basi nini ambacho TFF wataamua. Lakini kwa upande wa Young Africans wao wamekaa kimya kwa sababu wao wamefuata utaratibu ambao Coastal Union walikuwa na uhitaji kuweza kumnyakua mchezaji huyo Lameck Lawi. Kwa hiyo kwa hivi sasa Simba Sports Club au Young Africans wote wana nafasi ya kuweza kumnyakua Lameck Lawi, lakini kwa Coastal Union wao wanajua nini ambacho wanakifanya. Kwa hiyo kwa hivi sasa tuendelee kusubiri nini ambacho kitajiri, kwa sababu vilabu vya Simba Sports Club na Young Africans katika kucheza usajili imekuwa kama mazoea kuweza kugangana nyakati kwa nyakati kuhusiana na wachezaji. Kumbukwe msimu uliopita Yusuf Kagoma ilisemekana amesaini pande zote mbili ya Simba na Yanga, lakini baadaye unaweza kuona Yusuf Kagoma ameweza kusalia katika klabu ya Simba Sports Club. Bila hivyo misimu kadhaa iliyopita ukiongelea sakata la Ngoma ambaye kwa muda mrefu alikuwa anahusishwa kujiunga na klabu ya Young Africans, lakini mwishoni aweza kujiunga na Simba Sports Club. Bila kusahau Bernard Morrison, sajili yake ya kuweza kutoka katika klabu ya Yanga kuweza kujiunga na Simba Sports Club ilichukua muda mrefu sana ili kuweza kujiunga na Simba Sports Club, lakini baadaye unaweza kuona Simba Sports Club waliweza kushinda shauri hilo la kuweza kumnyakua Bernard Morrison. Kwa hiyo lakini kwa hivi sasa tusubiri dili la Lameck Lawi kujiunga na Young Africans. Je, atafanikiwa kuweza kucheza katika klabu ya Young Africans au TFF wao wataamua Lameck Lawi kuweza kujiunga na Simba Sports Club au kusalia katika klabu ya Coastal Union. Basi sisi wote tuendelee kusubiri nini ambacho kitajiri, kwa sababu Coastal Union wao wameshachukua pesa za Young Africans, lakini pia inasemekana pesa zile za Simba hawajaweza kuzirudisha hadi hivi sasa. Kwa hiyo kwa leo mimi naishia hapa. Usisahau kusubscribe, kulike na comment media yetu Aggrey Media ili kuweza kuwezeshwa kupata habari kemkem za kimichezo, burudani pamoja na siasa ili kuweza kunufaika zaidi kihabari. Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.